Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha'u. Sallu ala al-habib. Maashira al-hadirin, kwa hakika hatustahiki kusimama mahali kama hapa, hasa ikiwa ni maulid yamepakata kaukaban min alulama, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala atakabal zile husnu dhanni walizonazo wale waliotusimamisha, asa laalla pengine tutapata nadhra na dua kutoka kwa mashekhe na wazee wetu. Dakika tumeambiwa ni 10, na inshallah nataka hizo dakika 10 zangu zisizidi. Chukue dakika 10 tahdidan. Al-maqsud min qiraati maulid al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kusudio katika kusoma maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna matalib nyingi sana. Miongoni mwa matalib ambazo kwamba za kusudiwa katika vikao kama hivi na katika kuisoma maulid ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nitataja thalatha matalib kwa sababu ya kuchunga wakati. Almatlabu alawwal, jambo la kwanza, kusudio la sisi kusoma maulid ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni twatafuta nini? Twataka tujue limaarifati qadri nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa uluwi sha'nihi, ili tupate kujua cheo cha huyu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye kwamba leo tumemkusanyikia hapa kusikiza sera yake, kumsifu, kumtangaza, kumswalia. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia thamara ya sisi kutambua cheo cha mtume wake, cheo cha kipenzi chake Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Soma katika Quran, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Falladhina amanu bihi, wale watakaomwamini mtume, wa'azzaruhu. Tutaka hapa azzaruhu, ma maana ta'zir? Ni at-ta'dhim, at-tafkhim li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumtukuza mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo maarifatu qadri mpaka kwenye Qur'ani imeishiriwa kwamba ni muhimu ndugu yangu Muislamu ujue cheo cha mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na vipi utakithamini cheo kama kile. Ndo Maulana Al-Barzanji atuambia nini kwenye maulid haya tuliyosoma hapa? Fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallama ghayata maramihi wa marmah. Shafaulu, ulaika humul muflihun. Tushaingia katika falah, tushaingia katika kufaulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ta'dhim li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ya kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kutambua cheo na thamani ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndio maana tukakusanyika hapa. Lau hatujui Thamani, hatujui cheo cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatungeacha shughuli zetu tukajumuika hapa kwa ajili ya kusikiza maulidi yake na kusoma sera yake Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Haya yote tunayoyaona hivi vinara, tukaona manukato, al-azhar, ihdhar atib, kuletwa perfume na marashi na maudi kufukizwa, yote nini? Yote ta'dhiman li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa ajili ya kumtukuza Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukaona itafika mahali katika jalsa ya maulidi twasimama. Twasimama. Kwa nini twasimama? Ihtiraman li rasulillah, ta'dhiman li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Japo kuna wengine hawalitambui hilo, waona kambe kule kusimama, watu husimamia bendera, takuwa kusimamiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fatish imanak ayuha almu'min, hebu tathmini imani yako. Wewe wasimamia bendera, uko tayari kusimamia bendera? Leo kusimama kwa ajili ya taadhim pale panapotajwa mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo huwezi kusimama. Hadha wakad istahsana alqiyam, si tushatosheka. Hadha wakad istahsana alqiyama inda dhikri maulidihi sharif aimmatun dhawu riwayatin wa rawiya. Intahat almas'ala. Sisi tushatosheka na hiyo kwamba istahsana alqiyam, nani? Aimma, maimamu. Hivyo yote hii na yale mengine yote ambayo kwamba twayafanya ta'dhiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, yataka iwe ni moja katika makusudio, moja katika nia ambazo kwamba twazitia na twazihudhurisha wakati tunapohudhuria vikao kama hivi. Jambo la pili, almatlabu thani, twataka nini katika kusoma maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Twataka limutabaatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili tupate kumfuata pale tunaposikia zile sera za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pale tunaposikia sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lengo ni kupatikane atakhalluq bin nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi tujipambe na sifa njema, sifa nzuri za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi tuna role model, best role model kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo tujue nini twapata mutabaa, twasoma hizi zote hapa, si mujarrad ya zaafa, hatupigi makelele sisi, la, hizi zote zinazosomwa hapa, sifa tunazosikia za Mtume, moja katika malengo ni nini? Ili tupate kutakhallaq na sifa hizi, tupate kuiga mienendo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tupate kuiga sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao kwamba tunaisikia hapa. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia nini kwenye Qur'ani? Kwamba sisi hatuwezi kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ipatikane nini? Fattabi'uni, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ikiwa tunataka kweli sisi kupata mahaba, mahaba ya Mola nini? Ni rahma, ni fadla zake, ni thawabu zake, basi fattabi'uni, mutabaa. Sasa moja katika malengo ya maulid, hafla ya maulid ni nini? Kusoma qiraatul maulid, kusoma maulid ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili kupata kuhimizana kumfuata bwana huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuhuisha zile sunna ambazo kwamba tumezigura. Ndio Maulana Al-Haddadi atuambia nini? Fa inna wa'lam bi anna, katika mashairi yake, wa'lam bi anna, yamenitoka kidogo, mafhumu yake nini? Akusudia kwamba jua kwamba kile ambacho kwamba wewe kufaulu kwako, ikiwa taka kufaulu fi dunya wal akhirah, basi ni dhimna tibaak linnabiyi almushaffa.
Ukitaka kufaulu basi mfuate huyu an-nabii al-mushaffa. Almatlabu athalith, na ndio ya mwisho, jambo la tatu ambalo kwamba latakikana sisi tutoke nalo katika jalsa kama hii ni nini? Ni kwamba al-ikthar. Moja katika malengo ya vikao kama hivi ni al-ikthar min as-salati wat-taslimi ala sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kukithirisha kumswalia na kumpelekea salamu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na bila shaka hilo limepatikana, wala hilo halihitaji dalili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sasa kiwa aya utatuambia ni dhaif pia, sasa hiyo ni habari nyingine sasa. Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake yusalluna ala nabi, kisha Mola akatuambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Tumekithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hapa tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie hizi swala na ampelekee Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hizi swala na salamu zote ambazo tumezitanguliza kwake yeye sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa tumepata basi ni taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na dua za mashekhe zetu, na ikiwa tumekosa basi ni kwa taksiri zetu, na wako hapa mashekhe watatuweka sawa. Wassalamu alaikum wal afu minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ni Mungu ametia baraka katika hizi dakika, lakini si rahisi watu wanapozungumza, wazungumzaji wanaposhika microphone ikawa tabakisha dakika. Hii ni katika baraka ya hadhara, kwa sababu ule wakati mpaka Mungu utie baraka. Kama Mungu hakutia baraka, wakati utapita kama upepo. Alhamdulillah, tumeendelea na hafla yetu, na yote tuliyoyafanya ni ya kumridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale ambayo tutayafanya baadaye hapa pia ni ya kumridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwasimamisha vijana wadogo shabab wanapoinukia talabatul ilm, kuwatia katika mwendo huu na tarbia hii ni kitu muhimu sana. Yani mimi nakumbuka hivi hivi nikiinuliwa na walimu zangu ili nizungumze machache, na vile vile nikitafuta huja, nikitafuta aya, nikitafuta maneno, nikitafuta shairi ili nianze kujijenga katika mazungumzo yangu. Katika miaka 45 iliyopita, kwa sababu nafikiri huo ni mtoto Muhammad Ikhtami, sio? Sasa hawa vijana wanapoingia katika jambo hili ambalo ni jambo letu sisi, hatuwezi kusema kwamba ni jambo lao, tunasema ni jambo letu, na dalili ya kwamba ni letu tuko sote hapa. Lakini vijana ambao wameinukia katika maarifa na kuendeleza tarika huwa wana wajibu zaidi kuinuliwa. Ni sisi tumekuja karibu, ndio na sisi tukawa tuinuliwa na tukawa tuwako mbele mbele kwa sababu ya kupendwa na wale walimu zetu ambao walitusomesha. Mwenyezi Mungu atawarahamu na atawajazi kila la kheri, wao ndio ambao wametufungua mato. Jambo moja tu nataka nilizungumze, pengine litakuwa zito kufahamika, lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie ufahamu katika nyoyo zetu. Jambo lenyewe ni kwamba kila kitu huwa kina mpangilio ambao yajulikana na tija yake mwisho. Na katika haya pia tunayoyafanya, hii ni tarbia au ni manhaj ambayo mwisho yajulikana matokeo yake ni nini. Na sisi tumekulia katika hii kutoka wakati tuna miaka 15 tuanza kuzungumza na kupewa mikrofoni, mpaka sasa tumezipita miaka 60, tuko ndani ya haya mashrabi haya haya na ni haya haya, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nubathu insha Allahu minal aminin. Kwa hivyo ni kuangalia yale matokeo ya mbele katika hizi harakati zetu tunazoendelea nazo, matokeo yake ni nini? Mabadiliko yake ni vipi? Ni kuangalia hali za watu duniani, maumivu ya Waislamu sisi yatuuma. Kwa mfano sasa hivi wenzetu walioko Gaza, twahisi kiasi gani katika usomaji wetu wa maulidi na hafla zetu, twawashirikisha kiasi gani, hata kama ni dua. Leo kuna mtu amenitumia video akanambia, angalia ahli Gaza pamoja na dhiki walizonazo washerehekea maulidi. Na mimi nilipoipata nikafurahika, nikaisukuma mbele kwa grupu nyingine. Je, ndugu zetu wale ambao wao pia ni wanatwarika, wale watu wa Gaza ni wanatwarika, si mawahabi, si mashia, si ikhwani, ni wanatwarika. Na dalili ni ile ya kuwa wao wamepiga matwari siku ya maulidi ya mwezi 12. Kisha swala lingine ni kwamba ni lazima tuelewe sisi kama wanatwarika ya kwamba mabadiliko ya duniani yamefanywa na wanatwarika. Kwa hivyo sisi tutafanya vipi sasa? Tutapanga tarbia gani mpaka wanatwarika waweze kuleta mabadiliko duniani ya kusoma, ya kitajiri, ya kukomboa Uislamu? Kwa mfano Imamu Ghazali, Ihya Ulumuddin, ukienda ukiangalia na ukisikia kisa chake kimeandikwa kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Salahuddin al-Ayyubi, nyote mumemfahamu Salahuddin al-Ayyub ambao alikwenda kuikomboa Baitul Maqdis. Alikuwa ni mwanatwarika. Alikuwa ni mwanatwarika. Angalia kitabu Ar-Risalatul Qushayriya, ndani yake sababu ya kuandikwa ni kutaka kuleta revolution, mapinduzi ya kimaisha ya kuinua Uislamu. Juzi tu kulikuwa Libya, kulikuwa na Umar al-Mukhtar. Umar al-Mukhtar sio Wahabi, Mawahabi hawafanyi kitu, lakini ni mwanatwarika. Kwa hivyo ni lazima tuwe namna yoyote tufikirieni sana namna ya kuwajenga hawa vijana na namna ya kuingia katika ulimwengu na namna ya kuleta mabadiliko katika ulimwengu. Haitoshi kuleta mabadiliko ya twari ya kila sampuli. Lazima tulete mabadiliko ambayo yaonekana ndani ya maisha. Kwa hivyo hili ndio neno ambalo kwamba nilikuwa nataka kulisema, nikitaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia ufahamu katika hili jambo. Sisi ndio wenye dunia, sisi ndio wenye Uislamu, sisi ndio wenye kukomboa Uislamu. Wale waliokuweko Masri maulamai wa tarika, wao ndio walokuja kumfunga kamba ule Louis wa pili wa kutoka Faransa, ambaye alikuja watu wa tarika wakaukomboa Uislamu. Kwa hivyo haya ni lazima tuyatie kwenye akili zetu, tuwalee vijana wetu, tuwape fikra mapema, lakini hatuwezi kuwapa fikra mpaka tuwe nazo sisi. Babake Muhammad al-Fatih, Muhammad al-Fatih ni ule ambaye alikwenda kufutahi Konstantinia kule Turki. Konstantinia iko Turki.
Basi babake alikuwa kabla ya kwenda kufutahi, na ilikuwa kila mara Waislamu hawaipati ile Konstantinia. Alikuwa na mtoto wake mdogo ambaye alikuwa na azma na yeye akimzaa kwamba huyu ndiye atakwenda kufutahi Konstantinia, na akawa humpandisha kwenye farasi akienda naye mpaka kwenye maji, akiingia naye kwenye maji, baadaye akimuonyesha, umeona zile taa, wewe takawende ufutahi ile Konstantinia. Huyu mtoto alinukia miaka 5, 6, 7 na mpaka alipokuwa barobaro akaenda akafutahi Konstantinia. Sasa hakuna kibaya ambacho tutafanya sisi. Maulidi yote ni sawa tunayoyafanya. Yote tunayoyafanya yako kwenye aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mmoja ambalo ni la makosa. Makosa yake ni kwamba imeitwa maulidi. Labda kama wataka tulibadilishe tutaita jina lingine, au sisi tutatumia hivyo, ikifika kwako hukubali, wewe utupe jina lako ambalo utalikubali, lakini zitu zote ziko sawa. Mwisho ni kula. Ukaambiwa mathalan katika maulidi huenda kutafuta kula, kuna shida gani mtu akitafuta kula? Haina shida. Mmekwenda kwenye pilau, mushkili gani mtu kwenda pilau? Kwa hivyo hakuna lile ambalo si zuri, yote min awalihi ila akhirihi ni mazuri. Sasa yataka tupige hatua mbele ya kuyafanya mazuri zaidi, kwa sababu ulimwengu umebadilika, kwa sababu hali zimebadilika, kwa sababu siasa zimebadilika, kwa sababu uchumi umebadilika. Kwa hivyo ni lazima tuweke sasa kisasa kileo, tuweze kusonga mbele katika hizi harakati. Nakumbuka wakati mmoja tumekwenda na tulikuwa Abu Dhabi nafikiri na Habib Ali al-Jufri kwenye maulidi kwenye holi, ikawa sasa hata haya tunayoyafanya maulidi yeye na sisi tumekwenda na matori yetu pia, ikawa wamekuja watu waimbaji. Kuna mmoja aitwa Yusuf Kat amekuja na gitaa lake. Ni sawa kama yafaa kusifiwa asifiwe kisasa. Kwa hivyo kila jambo la kisasa yafaa liletwe pia liongezwe katika maulidi, pamoja na kuwa katika yote haya, munielewe vizuri, yote haya hayana makosa wala hayana shida, lakini jambo likiwa zuri litengezwe zaidi, liwe zuri zaidi. Na la mwisho, naam, mwisho kabisa ni hii ni swala ya Mtume. Tumeambiwa saa 12:30 baada ya dakika 4. Tumeambiwa kwamba tumswalieni Mtume. Sasa baada ya kutoka hapa msikitini, yani isiwe swala yako ya Mtume wewe ni mpaka nipige twari. Tukua ahadi kwamba leo Jumamosi utaanza, japokuwa kwa swala 100. Leo Jumamosi utaanza kumswalia Mtume japokuwa ni kwa swala 100. Tunajua kuna watu wanayo alfu kila siku humswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwenye kumswalia swala moja Mungu humswalia 10, mwenye 10 Mungu humswalia 100, mwenye 100 Mungu humswalia 1000. Sasa sisi hatutaki kutajirika. Kwa hivyo wasia wangu wa leo ni kwamba namna yote leo ianze kwa ule ambaye hajaanza, na leo iongezeke kwa ule ambao kwamba yeye huendelea. Mko tayari kufanya hivyo? Mko tayari kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hebu tumswalie mara tatu. Ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala. Basi nyinyi ni zipenzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.